Hilo naelewa fika umesema kwamba hivi sasa tunaangalia mabadiliko ya tabia nchi, climate change, suala ambalo linaathiri dunia nzima. Hapa Kenya pia tunaathirika, na tukiangalia katika zile rasilimali ambazo tuko nazo, umesema unatoka kaunti ya Narok.
Yes.
Naelewa fika tuko na msitu wa Mau.
Ndio.
Na vile vile ni chemichemi kubwa sana ambayo inafaidi maeneo mengi sana, haswa katika eneo la Nyanza. Tukiangalia eneo la Bonde la Ufa, kuna baadhi ya kaunti ambazo zinafaidi kutokana na msitu huo. Hivi sasa jamii ambayo unatoka, jamii ya Maasai, wamepokea vipi juhudi zako za kuweza kuhakikisha wanatunza mazingira?
Asante sana. Mazingira kwanza, Narok County tuko na, we are very blessed county, tuko na vitu mingi sana, tuko na msitu wa Mau, tuko na mbuga la wanyama la Masai Mara, na tuko na hizo plains, kila kitu. So sisi kama jamii, kazi preservation of our national heritage is paramount. Our leaders, including the CS Honorable Soipan, ni kutoka kwa, ametoka kwa jamii yetu na yeye ndio ako kipaumbele kuhakikisha rasilimali hizo enye inatuhusu, inahusu hiyo kaunti na it is affecting many other places, kama ya kwamba Mau Forest contribute 5% ya maji ya Lake Victoria. Unajua maji ya Lake Victoria ndio inaenda mpaka Egypt. Kuna hizo treaties zote ya kwamba this is si ya Kenya peke yake na si ya Maa peke yake. So this is kitu ambao sisi kama jamii tuko kipaumbele ya kusema ihifadhiwe na kuhakikisha kila mtu mwenye anaweza kwa uwezo yoyote, sisi kama organizations, individual churches, shule, tufanye juhudi lolote ile which ya kwamba rais ako kipaumbele sana kuhakikisha tunahifadhi hizi. Sisi kama jamii tunafanya kazi ya kuhakikisha tunapanda misitu. Kama sisi wenyewe kama Friends of Masai Mara tumepanda mingi Miti kama 20,000.
Labda miti mingapi hivi?
Na sahizi bado tunaweka mikakati ya kwamba how do we multiply this. Sahizi inakuja kunyesha na sasa sisi tunataka by January tuhakikishe together with other organization kama NCEDA ya huko Narok tuhakikishe kama tumepanda elfu ingine 10. Nilipatana pia na wenzangu siku ile kwa Kericho wenye wanafanya hiyo, washujaa wengine. Sasa tumekuwa kikundi kubwa ya mashujaa wengi, na sisi pia tunaitana, tuko na hii kazi ya hapa, kujeni tupande miti hapa, kujeni tujenge shule hapa, ndio tusaidie kwa hii janga la climate change. Ndio.
Naelewa fika Bwana Harrison, we ni mfano hai na najua unawapa motisha wale ambao ni chipukizi katika masuala haya ya kuhifadhi wa mazingira. Wewe binafsi umefanya hii kazi kwa miaka mingapi?
Hiyo ni swali nzuri because watu wengi wanaonanga tu maybe success, lakini that is a tip of an iceberg. Ile juhudi na miaka nilianza hii kazi 2000 2011, so hiyo saizi ni miaka Miaka 12.
12.
Lakini kenye mi nataka kuambia wengi, mi ni I'm a living testimony because wenzangu, our classmates wa nyumbani wameona venye vitu if you are determined na kuendelea na kazi yako, dedicated to your work, a discipline and honest, utaona venye utaendelea.